Pisheni hapo, robot anakatisha mitaa. Oh, ah. Washa roketi. Oho! Kula kona. Sogea hapo. Chris, yule mwana mazingambo uliniambia nifuatilie kwenye internet, anafanya onyesho leo. Ni hapo mtaa wa pili tu.
Eti mwana mazingaombwe Chris. Wow, anaweza kualika kwenye sherehe pia.
Unajua nini Joy? Unadharau kwa sababu hujawahi kuona maajabu ya jamaa. Giz, twezetu. Niamini Joy, huyu jamaa anafanya miujiza.
Karibuni nyote mnaoamini na msioamini. Sasa si mnazijua sheria? Chekeni, pigeni makofi, shangaeni mnavyotaka, lakini tafadhalini
Wow!
nyote naombeni mzime simu zenu za mkononi.
Anajitahidi.
Sasa kuna mtu yeyote anataka kukaa kwenye kiti cha mstari wa mbele? Oh, kimeondoka. Nimechelewa.
Wewe!
Nasikitika kusema kwamba hii ndio miujiza pekee nilionayo kwa leo. Kwa heri.
Wow!
Ah, nitaka kusahau. Ngoja kidogo.
Simu yangu. Amewe. Wewe! Nilikwambia nini? Miujiza.
Ni neno la nyakati zote, neno kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, hosana, neno kitabu maarufu.
Acha ubishi Chris. Kila muujiza unaweza kuelezea. Ni viini macho tu.
Sio kweli Joy. Mimi na Gizmo tumeona miujiza mingi na hakuna anaweza kufanya kama alivyofanya. Kufanya hadharani kama hivi.
Chris yuko sahihi. Mimi ningejua tu. Na mazingaombo ya karata ndiyo ninayoyapenda zaidi.
Kitabu maarufu.
Kitabu maarufu.
Uh-oh. Inabidi nijifunze miujiza ya kuzuia hizi safari.
Nawapeleka kwenda kumwona mtenda miujiza wa kweli.
Wow! Nini kinaendelea hapa?
Skana yangu inaniambia tuko katika mji wa Kapernaum, mwanzoni kabisa mwa karne ya kwanza.
Haya, twendeni tukaone kinachoendelea. Habari, sisi ni wageni hapa mjini. Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Yesu wa Nazareti yumo ndani ya nyumba ile. Wanasema yeye ni nabii na wengine wanasema ni mtenda miujiza.
Miujiza eh? Hiki ndicho hasa anachopenda Chris.
Wewe mnampeleka wapi mtu huyu?
Tunampeleka kwa Yesu akafanyiwe miujiza.
Lazima nione.
Usijali, tupite huku.
Yesu ni yupi pale?
Oya, pisha njia hapa, pisha njia. Wewe pisha hapa, tunapita. Sogea huku.
Ujasiri mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Hii inamaanisha nini?
Je, itakuwa rahisi kwangu kumwambia mtu huyu kuwa dhambi zake zimesamehewa au kumwambia asimame na kwenda zake? Basi na mtambue kuwa mwanadamu anayo mamlaka duniani kuzisamehe dhambi. Na kuamuru, amka, chukua kitanda chako uende zako nyumbani kwako.
Umeona Joy? Watu wanaweza kufanya miujiza. Twendeni.
Nimeponywa na miujiza ya Yesu wa Nazareti. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Nimepona.
Bila shaka atakuwa ni kijakazi wa Yesu wa Nazareti. Ni kiini macho. Hana tofauti na mwanamazingaombwe maarufu.
Sina hakika kama unachoongea ndicho.
Ndicho alichofanya hapa. Na mmedanganywa. Yule mtu hakuwa amepooza. Ni kiini macho.
Hapana, alikuwa amepooza kweli.
Wewe ni nani kwani?
Vizuri sana. Tuseme ni mmoja wa watu wanaomfahamu huyu Yesu.
Joy, huyu jamaa amethibitisha hoja yangu kuwa kama Yesu anatenda miujiza, basi hata yule mwanamazingaombwe anaweza.
Hapana, kuna kitu cha ziada. Yule mwanamazingaombwe wako ni mburudishaji.
Na Yesu ni nani?
Yeye ni kitu tofauti mno. Na ninasema tuendelee kumfuatilia hadi tujue ni kitu gani hicho.
Nguvu zako zaweza kuwa zatoka mbinguni. Sawa, lakini ulimwengu ni mali yangu.
Ona, uko sahihi. Umati unaomfuata Yesu unazidi kukua na kukua.
Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akizisambaza mbegu zile shambani, zingine zikaanguka njiani, zikakanyagwa na zingine kuliwa na ndege. Zingine zikaanguka kwenye mwamba. Zilianza kuota lakini zikafa kwa kukosa rutuba. Zingine zilianguka katika miiba, nayo ikazizonga na kuziua mbegu zile. Na zingine zikaanguka kwenye udongo wenye rutuba. Mbegu hizi zilikuwa na kuzaa mazao mema kwa mamia. Kila mwenye masikio na asikie na kuelewa.
Nasikiliza, lakini hata sielewi.
Mwalimu, watoto wanataka kuzungumza na wewe.
Karibuni, ketini hapa muote moto nasi.
Bonge la moto. Kuna mtu yeyote ameleta viazi?
Viazi ndio nini hicho?
Ah, usijali.
Yesu, yale mambo uliyoongea leo, sijui, labda ungefanya tena miujiza mingine. Mambo kama hayo ndiyo yanayofanya umati ukufuate.
Miujiza ni viashiria tu, Chris. Sikia, ngoja niwatafutie chakula, lazima mtakuwa na njaa, halafu tutaongea.
Petro anamaanisha nini?
Miujiza ni viashiria kwamba Yesu anayo mamlaka kwa vinavyoonekana na vile visivyoonekana.
Visivyoonekana.
Tunafanya safari ya kwenda Galilaya.
Twenzetu Chris.
Huhu, kusereka kwenye maji. Huyu ni kapteni wenu anaongea. Kumbukeni, ketini muda wote, msitoe mikono nje ya chombo, na kipindi cha dharura, tafadhali tumieni maboya yenu ya kuogelea.
Hebu ficha ubata wako.
Poa.
Bahati mbaya iliyoje, dhoruba inakuja. Lakini hiyo ni sehemu ya hali ya hewa, ama sio? Kila kitu ni ajali isiyotarajiwa.
Hii dhoruba inajikusanya kwa kasi.
Chris, boti yetu inabiluka. Hey!
Tunapoteza uelekeo na boti letu limejaa maji. Asalale.
Hakuna kitu nakipenda kama kutia hofu nyoyoni mwa watu. Hii inaonyesha ni jinsi gani wanadamu walivyo na mtizamo hafifu kuhusu dunia yao.
Mwalimu, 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 amka, tunazama.
Kwa nini mnakuwa na hofu? Je, iko wapi imani yenu? Ninakuamuru, utulivu, rejea.
Wow! Hivi ina maana Yesu ndiye aliyesimamisha ile dhoruba? Kiboko!
Ni miujiza isiyopimika.
Hii kiboko, sijawahi kuona mtu yote akifanya muujiza kama huu.
Unajua nini Gizi? Hata mimi naanza kuona hivyo hivyo. Petro, naweza kukuuliza swali? Ile sijui niseme nini. Sijaamini hadi sasa.
Je, hauamini macho yako mwenyewe?
Hapana, nimeona nilichokiona. Siwezi kuelezea, lakini nimeona kila kitu. Ugumu huo huo ndio naopata kujua Yesu amesema nini. Sielewi.
Najua unavyowaza. Mimi ni mvuvi tu, na nilipoanza kuambatana na Yesu. Chris, ona hapa. Unaiona kamba hii ya nanga?
Ndiyo.
Inaonekana kama imepinda kuelekea kule, au sio?
Ni kweli.
Lakini badala yake iko hapa. Kamba ilionekana kupinda, lakini haikuwa hivyo. Ni kiini macho cha mwanga na maji. Mimi kama mvuvi naona mambo haya kila siku na ninajua kuwa ni kiini macho tu. Ni kiini macho tu.
Kwa hiyo macho yetu akituambia kitu hiki, ukweli unaweza ukawa kitu tofauti.
Kweli.
Tatizo ni kuwa unajuaje sasa ukweli ni upi na kiini macho ni kipi?
Anachofanya Yesu na vile alivyo ni dhahiri kabisa.
Kwa sababu maneno na miujiza yake vinatoka kwa Mungu.
Jamani, ni kitu gani kile kule juu?
Mawe ni sehemu ya kusikia watu.
Unadhani kuna misukuku kule?
Hakuna kitu kinachoitwa misukule, Gizmo.
Hizo kelele sasa zinatoka wapi?
Mwalimu, yatubidi kupita njia nyingine. Wale nguruwe ni wanyama wachafu na ni hatari.
Hapana, kuna kitu kingine.
Chunga sana mwana wa Mungu, kwa kuwa mahala hapa wenye dhambi wanasikiliza sauti yangu. Nenda!
Ai.
Ana tatizo gani mtu huyu?
Kwa nini unakuja kunisumbua wewe Yesu, mwana wa Mungu mkuu? Tafadhali nakusihi uache kunitesa.
Mwache mtu huyu, wewe roho mchafu. Jina lako nani?
Jina langu ni Lijani, kwa sababu tuko wengi ndani ya mtu huyu. Tafadhali usinipeleke mbali, turuhusu tukawaingie wale nguruwe.
Tokeni.
Jamani, ondokeni njiani!
Ai.
Naomba kuambatana na wewe Bwana.
Rudi nyumbani kwako na uelezee yote Bwana aliyokutendea, jinsi alivyokuokoa.
Yesu, vita yetu ndiyo kwanza inaanza. Nasema ndiyo inaanza.
Oh, hii ilikuwa kiboko. Yesu hivi jamani, mmekielewa tulichokiona? Yesu ana mamlaka juu ya watu, juu ya mazingira na hata vitu ambavyo havionekani.
Chris, nenda kawaambie wengine yale uliyoyaona na kuyasikia. Nitakuwa nawe kila wakati.
Yesu alikuwa anakuambia nini?
Unajua, nadhani hili ni jambo la kwanza kulielewa vizuri.
Oya, tunaenda zetu nyumbani.
Safari inaanza.
Njooni, nataka kutazama kitu.
Unaona kamba hii ya nanga? Ni kiini macho cha maji na mwanga. Inaonekana kupinda kuelekea upande ule. Ukweli ni kwamba iko hapa. Ni kiini macho cha maji na mwanga.
Hiyo ni nini, Chris?
Du, jamani mjanja sana.
Wow!
Umewezaje kufanya hivyo?
Unatembea angani? Huu ni muujiza.
Hapana, sio. Gizmo, hebu jaribu kuwasha mitambo yako ya sumaku na leza, halafu utaona.
Chris, umesimama kwenye waya.
Ulikuwa sahihi Joy, ni kiini macho tu. Bonge la kiini macho, lakini si muujiza.
Oya, mnafanya nini hapo? Acheni vitu vyangu. Hebu ngoja kwanza. Mlikuwepo hapa kabla?
Ndiyo, tulikuwepo.
Kwa hiyo mmekuja kuona muujiza mwingine, sio?
Sikia, hatukuvunjii heshima, lakini kitu unachokifanya si miujiza.
Kwa hiyo mna uhakika gani?
Kwa sababu tumeona miujiza ya kweli.
Aha. Kwa hiyo nani ni mpinzani wangu? Nani ni bora zaidi ya mimi?
Ni Mungu pekee anayefanya miujiza ya kweli.